Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku ya leo, siku ambapo tunafanya uzinduzi wa washa ya waamini walei katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunakuomba uwe pamoja nasi siku ya leo, na zaidi sana tunakuomba uwe pamoja na waamini wako ili adhimisho la washa hiyo hapo tarehe 29 mwezi Novemba liweze kufanyika vizuri na waumini waweze kufaidika kiroho. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Tuombe. Hongereni wote kwa kufika kwa wakati. Basi nilikuwa naomba nimkaribishe mwenyekiti wetu wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Engineer John Ndazi, kwa ajili ya kutuongoza kwenye swala la utambulisho. Karibu.
Asante sana. Kristo tumaini letu.
Tumaini letu.
Kristo. Mwasha Baba Henry Mchamungu, askofu msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mbele yako ni viongozi wa kamati tendaji halmashauri ya walei jimbo, lakini pia tunayo kamati yetu ya maandalizi ya washa ya jimbo, lakini pamoja nayo tunao wawakilishi wa vyama, mashirika na jumuiya za kitume mbalimbali katika jimbo letu. Kwa pamoja sote tumejumuika kwenye tukio hili la uzinduzi wa washa, lengo likiwa kwamba tuwe na to own hili tukio ni la kwetu sote, na ndio maana tunashirikishana kwenye tukio hili la ufunguzi. Kwa hiyo mbele yako baba, nitaomba nikutambulishe ili mtu ajitambulishe mmoja mmoja.
Nafikiri kila mtu ajitambulishe, asimame ajitambulishe mmoja mmoja.
Kila mtu ajitambulishe, sawa sawa. Wengine majina atakuwa siwajui, kwa hiyo kila mtu ajitambulishe. Asante.
Asante baba.
Basi Mwasha Baba Askofu Msaidizi Baba Henry Mchamungu, tunaomba sasa nikukaribishe ili uweze kuzindua rasmi washa yetu hii kwa kusoma hilo tangazo la washa, lakini baada ya hapo kutakuwa na tukio la uzinduzi kama ishara ambayo itafanyika hapo nje kwenye bango ambalo limeandaliwa. Kwa hiyo kwa kuanza na kukaribisha baba kwa ajili ya tangazo. Asante baba.
Asante sana mwenyekiti. Washa kwa walei wa Katoliki jimboni, Jumamosi tarehe 29 Novemba mwaka wa 2025, viwanja vya parokia ya Kristo Mfalme Tabata, Dar es Salaam. Kwa mara nyingine tena, idara ya kichungaji ikishirikiana na idara ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam wameandaa washa kwa waamini wa Katoliki itakayofanyika viwanja vya parokia ya Kristo Mfalme Tabata, Dar es Salaam, Jumamosi tarehe 29 Novemba 2025 kuanzia saa 1 asubuhi. Ufunguzi wa washa hii utaanza kwa adhimisho la misa takatifu itakayoongozwa na Mhashamu sana Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, saa 2:30 asubuhi. Mada zitakazofundishwa siku hiyo ni: 1. Uchaguzi na uongozi katika kanisa. 2. Mwaka wa Jubilei Kuu. Baada ya uwasilishaji wa mada, kutakuwa na matukio ya utoaji wa vyeti kwa waamini watakaopenda kufanya kumbukizi zao katika mwaka huu wa Jubilei Kuu. Mfano, kumbukizi ya kuzaliwa miaka 25, 50 na 75 au jubilei ya ndoa ya miaka 25, 50 au 75. Wahusika wawasiliane na kamati tendaji ya halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam Kwa maelekezo. Ada ya ushiriki kwa kila muumini ni shilingi 5,000 itakayogharamia mahema, viti, vitambulisho, mfumo wa sauti, yani sound system, ulinzi na usalama, huduma ya kwanza na mahitaji mengine muhimu kwa ajili ya kufanikisha warsha hii. Uandikishaji wa washiriki utafanyika kwenye jumuiya na kuwasilisha michango na majina parokiani. Inahimizwa kila jumuiya wapatikane wanaume 10 na wanawake 10, wakijumuishwa vijana kuanzia miaka 15 na kuendelea. Idadi ikiongezeka itakuwa vizuri zaidi. Wapendwa waamini wa Katoliki, karibuni sana tushirikiane na mababa askofu wetu, mapadri na watawa, ili kwa pamoja tulisifu na tulihimidi jina la Mungu Mwenyezi, Bwana na Muumba wetu, na kufurahia kwa pamoja ukuu wake kwa siku hii. Ada ya ushiriki itakusanywa na kila parokia na kuwekwa kwenye akaunti. Jina la akaunti ni Baraza la Walei Jimbo Kuu, Baraza la Walei Jimbo la Dar es Salaam, na namba ya akaunti ni 0011 03 0111 6901, Benki ya Mkombozi. Bank slip ziwakilishwe ofisi ya halmashauri ya walei jimbo iliyopo Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, na apewe katibu muktasi wa ofisi ya walei. Mwisho wa kupokea ada ya washiriki na idadi ya washiriki kutoka kila parokia na parokia teule ni tarehe 19 Novemba 2025. Tunawatakia maandalizi mema ya ushiriki. Kwa mawasiliano zaidi naweza kuwasiliana na Padre Vitalis Kasembo, mkurugenzi wa utume wa walei jimbo, na namba yake ni 0787188501. Wenu katika Kristo, Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Moja ni moja, jana ni moja, leo ni moja, asili yake ni Yesu Kristo. Ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale, imeenea pande zote, ulimwengu mzima. Najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki. Najivunia nimezaliwa.
Asante sana mwenyekiti. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio ambalo tumefanya leo, na zaidi sana kama nilivyosema katika sala, tunamwomba Mungu aweze kuhamasisha waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam waje siku yenyewe hiyo tarehe 29 Novemba Washiriki hii washa. Washa hii ina faida kubwa sana. Na hizi washa zimeanza miaka kadhaa iliyopita, na kila mwaka unakuta kunazo mada. Na kwa mwaka huu kuna hiyo ya uchaguzi katika kanisa ambao utaendelea mpaka Novemba, mpaka Juni mwezi ujao, mwakani. Na kawaida uchaguzi huu katika kanisa ni tofauti labda na uchaguzi sehemu nyingine, kwa sababu huwa hakuna kampeni kwa kweli. Alafu na wanaochaguliwa ni wale ambao kwa kweli wapo tayari kulitumikia kanisa la Kristo. Ni watu ambao maisha yao kwa kweli ni mwanga kwa wengine. Kwa hiyo kipindi hiki cha uchaguzi ni kumwomba Mungu kwa kweli tupate viongozi ambao ni wazuri. Na kazi ya halmashauri ya walei katika ngazi zote ni kushauri hierarkia ya kanisa, kushauri, kutoa ushauri, basi na hierarkia inaona namna gani itekeleze kile ambacho imeshauriwa. Na hizi halmashauri za walei kwa kweli na faida yake. Katika kanisa miaka iliyopita kabla mtaguso wa pili wa Vatikano, walei ni kama walikaa pembeni tu kama watazamaji. Kama ilivyo kwenye uwanja wa mpira kuna wale wanaocheza kule alafu wengine wamekaa huku wametazama. Kwa hiyo wale walionekana kama watazamaji, wakawachia waklero wapambane na kanisa. Lakini mtaguso wa pili wa Vatikano ukasema kwamba hapana, na walei washiriki kikamilifu katika shughuli za kanisa. Kwa hiyo hizi halmashauri ambazo tunakuwa nazo kwa kweli kazi yake ni kubwa sana na nzuri. Kushauri mambo ambayo yatasaidia kanisa la Kristo. Kwa hiyo basi tumuombe Mungu tupate viongozi wazuri ambao watatoa ushauri ambao utakaoliendeleza kanisa la Mungu. Na kama nilivyosema kwamba hakuna mambo ya kampeni. Na tunataka kwa kweli viongozi ambao wanaojitoa, ambao wana muda kwa ajili ya kanisa katika nafasi mbalimbali ambapo kiongozi anachaguliwa, basi achukue muda huo kulitumikia kanisa. Asiogope, Mwenyezi Mungu atamsaidia katika shughuli zake nyingine za kifamilia au za kazi na kadhalika. Kwa hiyo akitumia muda wake kwa ajili ya kanisa pia anapata baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunategemea kwamba kipindi cha uongozi basi tutapata viongozi ambao ni wenye faida kwa kanisa la Kristo. Alafu mada nyingine ndio hiyo ya jubilei kuu. Katika kanisa kuna kila miaka 25 kuna kopo na adhimisho la jubilei kuu. Wale wa Agano la Kale walikuwa wanafanya miaka 50 50. Kusoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 15 utakuta kitu cha namna hiyo, mambo ilikuwa miaka 50 50. Lakini katika kanisa kila miaka 25 25. Na mwaka huu wa 2025 kwa kweli kuna pia adhimisho la miaka 1700, 1700 imepita tangu lile adhimisho la mtaguso wa Nicaea. Mtaguso wa Nicaea ulifanyika huko kule Uturuki mwaka 325. Na chanzo cha kuitisha mtaguso huo ilikuwa ni kukabiliana na changamoto iliyojitokeza ya wakati huo, uzushi katika kanisa. Kulikuwepo na padre aliyeitwa Arius, huyu alitoka Alexander kule Misri. Yeye alikataa, akasema kwamba Kristo, alikataa umungu wa Kristo. Alikataa umungu wa Kristo. Kwa hiyo sasa ikabidi mkutano uitishwe ili kupambana na nini? Na uzushi huu ambao uliotokea. Na wale mababa wa kanisa walipokutana, basi wakaweka mambo sawa. Na ndio ile nasadiki ambayo tunayoisali kila Jumapili. Ile ilitoka wakati ule mwaka huo 325 baada ya Kristo, kwenye mtaguso wa Nicaea. Na sadiki ile ilitoka pale kuweka mambo sawa, kwamba Kristo kwa kweli ni Mungu kweli na mtu kweli. Kwa hiyo tunapoadhimisha hii jubilei kuu, pia kuna adhimisho la miaka 1700 tangu mtaguso wa Nicaea ulipofanyika.
Kazi ya katika kipindi cha adhimisho la mwaka jubilei kwa kweli ni kipindi ambacho ni cha watu kufanya nini, kuhuisha imani yao na kupyaisha kwa kweli maisha yao ya kiroho. Mwaka jubilei kupyaisha maisha ya kiroho. Alafu pia kuna mambo ya msamaha, kumwomba Mungu msamaha na mambo ya kusamehe wengine pia yanatendeka katika kipindi hiki cha mwaka wa jubilei. Alafu kwa mwaka wa jubilei kama tunavyojua kuna makundi mbalimbali ambao wanaadhimisha huu mwaka wa jubilei. Makundi mbalimbali ya mapadri, watawa, walei, makatekista, walimu, wauguzi, sio watu wa afya na kadhalika, wamepewa siku zao za kufanya adhimisho hilo. Na lengo la kanisa ni kuwapatia fursa kila mtu aweze akafaidika na adhimisho la mwaka huu wa jubilei. Kwa hiyo ninaamini kwamba atakayetoa mada siku hiyo pia itasaidia watu kuelewa kwa undani huu mwaka wa jubilei ambao ndio unaendelea, jubilei kuu. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu tuweze kufanikiwa katika maadhimisho ya mwaka huu mkuu wa mwaka jubilei kuu. Iendelee, tuendelee kuadhimisha vizuri, na pia tumombe Mungu waamini wengi basi waweze kushiriki hiyo semina ya itakayofanyika tarehe 29 Novemba mwaka huu kule Tabata. Asanteni sana na tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025. Kwa majina naitwa John Ndazi. Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya Lei parokia Roho Mtakatifu Segerea, lakini pia ni mwenyekiti halmashauri ya Lei la Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo, tukio la leo ambapo ilikuwa ni tukio kubwa na muhimu kwa sisi wana jimbo la Dar es Salaam, ambapo Mhashamu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa jimbo letu, amezindua washa ya waamini wote wa jimbo letu la Dar es Salaam. Washa hii tunataraji itafanyika tarehe 29 mwezi Novemba mwaka huu. Itafanyika pale viwanja vya parokia Kristo Mfalme Tabata. Na hii washa kwa kweli tungependa waamini wengi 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 wajitokeze kuja kushiriki, kwani ni namna mojawapo ya kuinjilisha. Ni namna mojawapo ya kuinjilisha waamini, kwa sababu kutakuwa na mada mbili, mada za muhimu kabisa ambazo zitatolewa siku hiyo. Baba ameshatuambia ya kwanza itakuwa ni kuhusu uchaguzi na uongozi. Tunafahamu tuko kwenye kipindi cha uchaguzi ndani ya kanisa sasa hivi, tumeshaanza na tutaenda nacho mpaka mwakani mwezi wa 6. Kwa hiyo tulionelea ni muhimu tuwe na hilo somo, kwa sababu waamini wengi bado wanakuwa hawana uhakika sana kwamba nani anapaswa kuchaguliwa, sifa ni zipi, vigezo ni vipi. Kwa hivyo kutakuwa na nafasi ya waamini kupata elimu kuhusu eneo hilo. Lakini la pili ni muhimu, tunajua kwamba mwaka huu ni mwaka wa jubilei kuu, mwaka 2025. Baba ametuelezea kabisa kwamba kila baada ya miaka 25 kanisa inakuwa inaadhimisha jubilei kuu. Jubilei kuu ni kipindi cha sisi waamini kujitafakari, kujipyaisha, kufanya toba na kutafuta tupate rehema kamili. Kwa hiyo watu wengi waamini inawezekana hawafahamu vizuri kwamba jubilei kuu ni kitu gani. Kwa hiyo siku hiyo watapata nafasi ya kuelewesha kwa undani kabisa kwamba jubilei kuu ina maana gani na kama muumini unatakiwa ufanye nini kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo mada hizi mbili zinalenga kutusaidia kuongeza uelewa wetu kuhusu hayo maeneo mawili ambayo ni sehemu ya imani yetu sisi kama waamini wa Katoliki. Kwa hiyo mimi napenda kutoa mwito kwa waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi kuja kushiriki kwenye warsha hii. Kamati ya maandalizi inaenda kuanza maandalizi. Tunaamini kabisa kwamba maandalizi mwaka huu yatakuwa mazuri zaidi kuliko mwaka jana, na kwa maana hiyo niwaombe waamini wajitokeze ili waweze kuja kuinjilishwa kwa hizo mada ambazo nilizisema. Lakini pia nitangulize kutoa shukurani kwa Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu kwa ajili ya uzinduzi wa warsha yetu. Lakini pia nishukuru pia kamati tendaji Lakini pia kamati yetu ya warsha ya jimbo ambao kwa pamoja tunashirikiana kufanya haya maandalizi, na niwashukuru wawakilishi wa vyama vya kitume wote ambao tumekuwa nao siku ya uzinduzi. Lengo letu ni kuwashirikisha, sababu hili tukio ni la kwetu sote wanajimbo, sio la halmashauri peke yake. Ndio maana tuko nao pamoja, na washukuru kwa kuwepo, lakini pia niwashukuru waandishi na wanavyombo vya habari kwa ajili ya kuja kuweza kufuatilia tukio ili basi liweze kuwafikia waamini wengi zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Kwa majina naitwa Anthony Nyeupe, ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Kizuiani, pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya warsha Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo ameweza kutujalia, na leo kama tulivyosikia, basi tuendelee kumtukuza Mungu. Lakini kubwa ambalo nataka kusema kwamba tunawakaribisha waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na pembezoni mwa Dar es Salaam kushiriki katika warsha hii ambayo inakwenda kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku, kama kauli mbiu inavyosema, Jubilei 2025 mahujaji wa matumaini. Lakini kubwa ni lile ambalo nalotaka kusema kwamba nuru yetu iangaze, tutakatifuze malimwengu. Ni sehemu ambayo tunakwenda kupata mambo mengi yanayohusu familia zetu, yanayohusu kanisa, lakini pia ni sehemu ambako tunakwenda kushirikishana habari njema ya Kristo pale Tabata tarehe 29 ya mwezi wa 11 mwaka 2025. Basi niwaombe tushiriki wote kwa pamoja, tusikose nafasi hii kuja kushiriki kwenye warsha hii kutoka Dar es Salaam yote, kutoka majimbo mengine ambayo yako karibu na Dar es Salaam, basi ni nafasi yenu. Tumeweka kiingilio au ada ndogo kwa sababu tunajua kabisa kila mmoja wetu anaweza kumudu kiasi hicho cha kiingilio. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Gordon Rwenyagila, ni katibu kamati ya maandalizi ya warsha na vile vile ni mwenyekiti wa ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na ni mwenyekiti shirikisho vyama vya kitume kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Warsha 2025 kwa waamini wote walei tarehe 29 mwezi wa 11 ni fursa kubwa sana kwa sisi waamini. Kwanza, huu ni mwaka wa jubilei kuu. Tukiangalia kwamba ni mwaka wa jubilei kuu, basi waamini tunapewa fursa ya kujumuika pamoja, na katika mjumuiko huu basi inakuwa ni nuru ya ushuhuda wa Ukristo wako. Wengi huwa tunaogopa hata kufanya ishara ya msalaba hadharani, lakini unapotoka kwenye familia yako ukaweza kushiriki warsha, ina maana wewe mwenyewe umekubali kusema mimi namfuata Kristu, na unakuwa umeushuhudia au umeshuhudia imani yako kikamilifu. Katika warsha hii tumesema kwamba kuna kumbukizi mbalimbali, wale ambao wamefikisha miaka 25 ya kuzaliwa, miaka 50 ya kuzaliwa, miaka 75 ya kuzaliwa, lakini vile vile kuna wale ambao wana anniversary za ndoa, miaka 25, miaka 50, miaka 75. Ni fursa ya kujiandikisha kuweza kushiriki, ukapewa cheti na Baba Askofu Mkuu katika tukio hili la warsha. Tunaposhiriki warsha pamoja, tunakuwa tunadhihirisha ukatoliki wetu kwa ujasiri na ni sehemu ya ushuhuda wa ukatoliki wako. Kwa hiyo ni fursa, na waomba sana katika jumuiya zetu. Inawezekana wewe huwezi kushiriki warsha, unamlipia mtu mwingine ambaye anaweza kushiriki warsha. Sio tujilipie tu kila mtu peke yake kwenye jumuiya, lakini vile vile kwenye parokia. Unaweza ukamuona baba paroko kwenye parokia yako au halmashauri ya walei, ukasema mimi ninatoa milioni 1 watu wajiandikishe kwa ajili ya kwenda kwenye warsha. Unakuwa ni sadaka kubwa ambayo umewezesha watu kukaa kwa pamoja kulisikiliza neno la Mungu. Warsha hii tunajengana. Tumeona kwamba kuna mada mbalimbali ambazo zinatolewa. Kwa hiyo ni fursa ya kukutana na wenzako, sio wale ambao umewazoea kila siku kwenye jumuiya au kwenye parokia, lakini pale unakutana na watu, inawezekana ukakutana na mtu hamjakutana miaka 20 au zaidi, ikakujengea mtandao mkubwa zaidi wa mawasiliano na watu. Kwa hiyo nayo ni sehemu ya uponyaji kwenye afya zetu, unapotoka na kupiga hatua kwenda kukaa na Wakristo wenzako katika wingi. Tuko Wakatoliki wengi sana Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunatamani wengi tuweze kufika tarehe 29 mwezi wa 11. Tumsifu Yesu Kristo.